Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo.
Yeah, B.
B Levo B Levo va.
B Levo ba mtaalam. Fundi manyumba.
Fundi Manyumba. E bwana, Fundi Manyumba ameweza kusababisha comment za watu ziwe ni nyingi baada ya kuja na kusema kwamba Diamond mpaka huu mwaka wote, yani Diamond idadi ya magari ambayo anayo mpaka sasa hivi ana magari bilioni 2.8.
Yeah.
Bilioni 2.8. Ana magari bilioni 2.8.
Point nane. Yaani
Sasa hebu tumsikilize hapa, usije ukasema oh, nyie sijui mnajitungia.
mjitungie.
Bwana, kwa sababu unaweza ukasema labda hivyo. Tumsikilize hapa Baba Levo.
Ili tusiambiane kwa maneno tena, maneno yashakuwa ni mengi. Yeah.
Kwa haraka haraka magari ya Diamond ambayo unayafahamu Baba Levo, kwa haraka haraka.
Nakuambia sasa hivi toto magari Diamond mwaka huu mpaka unaisha atakuwa na magari ya toto magari yote itakuwa ni bilioni moja, bilioni mbili point nane.
Magari yote.
Yeah. Nyumba.
Umesikia hiyo kwamba atakuwa na toto ya magari bilioni 2.8.
Bilioni mbili point nane. Kwa maana yake yani nahisi magari yote ya sini yatakuwa magari ya dunia.
Huyu hapa anasema kwamba kila nikimwona Baba Levo huwa naona bora nichape kazi, ananifanya niogope umaskini vibaya. Maana
Kwa sababu Baba Levo ni chawa.
ni chawa, ni maskini, hana pesa.
Chawa anamsifia, anaishi kwa kusifia, kwa kumsifia mtu.
Kwa sasa kwamba pombe haijawahi kumwacha mtu salama. Kwa sasa kwamba Chiku Mbalanga wa pili. Kwa sasa kwamba mwehu akili hana huyo. Kwa sasa kwamba pombe sio chai jamani. Kwa sasa kwamba huyu jamani jinga sana. Wasafi wote waongo waongo tu. Kwa sasa kwamba msisahau kunifollow. Mwingine akaja akasema kwamba amekunywa double kick.
Kwa maana yake ndio maana anayumba yumba. Haeleweki kwamba ni bilioni 2.8. Kwa bilioni, sasa magari yote yatakuwa ni ya Mondi au ya da yote.
Huyu hapa anasema kwamba du, sauti hiyo atakuwa kalewa huyo. Kwa sasa kwamba bilioni 2.8 si magari mawili ya Davido hayo. Kwa kuna watu ambao wameelewa kwamba bilioni 2.8 ile ni pesa ambayo Diamond atakuwa ameweka kwenye magari yake yote.
Thamani. Okay.
Maana yake yale magari yake yote ambayo anayo mpaka huu mwaka kuja kuisha, basi atakuwa ametumia pesa ya bilioni 2.8.
Sawa sawa.
Unaona, sasa huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo 2.8 bilioni ni magari mawili tu ya Davido.
Yes, wengine hata moja tu yani.
Wengine hata moja hana.
Kwa sababu kwa mfano hata ile
Mkoa hata kama ni mawili ya Davido fresh.
fresh tunaona tatizo. Kwa yani kwa sababu wengi unakuta wana vigari, anakuta ana gari, na gari tano, lakini ukimpigia zile gari tano zile ukipiga hesabu unajikuta labda inaishia hata kwenye milioni 80.
Hata milioni 80 inaweza zikapata sifike.
Hata isifike. Wana gari
Ana gari tano kumbe alinunua nali milioni 10 10.
15, milioni 10, milioni, kwa hiyo mtu unachukua ndinga kali kabisa milioni 7, alafu kuna gari 10.
IST zipo nyingi mpaka milioni 7. Kuna zile nini zile, kuna zile gari zile zinaitwa zile Noah zile milioni 7 9.
Okay? Wanachukua mtu unakuwa jamani tajia magari mengi, akumpigia hesabu unakuja milioni 70.
Chukua.
Sema kawaida lakini
Huyu sasa kwamba hujamuelewa, akasema magari yote ni bilioni 2.8. Hiyo ni idadi ya magari na sio thamani ya pesa ambayo Diamond ameweka kwenye magari.
idadi ya magari.
Hapo mwingine sasa kwamba leo kala togwa iliyochacha. Ndio maana anaongea huko.
Tajichanganya Baba Levo.
Togwa iliyochacha inakuwaje ndugu yangu?
Sijui nasema Togo si kama maziwa sijui.
Togwa ni maziwa.
Kama ni pombe lakini
Kama kuna pombe moja inaitwa machicha.
kama machicha machicha hivi. Togo,
Yale togwa ni safi sana. Mimi nakunywa sana togwa.
mimi sijai kunywa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba magari jumla bilioni 2.8. Kaa huyu chawa ni Promax kazini. Mwingine anasema kwamba pombe sio chai, kwa sababu kwamba kalewa huyo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu chawa anatumia Tecno. Huyu mwingine anasema kwamba ila kiwanja alichonunua Diamond juzi juzi hapa Mbezi ni hatari sana kama amelipa kesh.
Alafu nimesikia hata pia kataja kwenye kama vile kaongea si kiwanja alichonunua si si mia kwa
Sijui 24. Kwa hapa kwa huyu hapa anasema kwamba anasema kiwanja ambacho amenunua Diamond juzi juzi hapa Mbezi Beach ni hatari kama amelipia kesh.
sasa kiwanja tena utakopeshwa.
Hamna, sio tangulia.
Wanatanguliza labda. Kwani kuna viwanja vinyaga, kuna kiwanja kizuri na kiwanja kibaya au inategemea na mazingira kwamba huyu jamaa kama achukua site hii kubwa sana.
Amesema ni hatari kwa sababu kubwa.
Okay. Unakuta anataka kuweka hata kiwanda. Au anataka kujenga nini, yani chochote hapo. Wako vizuri.
Hata Diamond Juice.
Kwa hiyo maana yake unakuta kama unajua kiwanja kama da, kiwanja kama hapo hiyo Mbezi anapoishi Mondi, site tu kuipata kwanza ni changamoto. Hela yake ambayo kuja kuambiwa unaweza kuambiwa hata zaidi hata milioni 100 hapa, milioni 100 na kitu. Kiwanja tu ame plane, yani hujajenga. Bei sana mjini.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba asemaje, hao wote ni mafala tu. Huyu mwingine anasema kwamba kudanganya kazi aisee, kwa sababu kwamba machawa sasa hivi wamevurugwa, yani huku Baba Levo kule Mwijaku. Na machawa kwa sasa hivi wamewasha moto.
Sasa hivi wanapambana, eh? Wanapambana sana yani.
Na Lee Harmonize anasema mimi ukiletea maneno maneno unamalizana na Mwijaku.
Unamalizana na Mwijaku
Ukija kwa ngumi unamalizana na Mbo.
bodyguard.
Yani
Kama yuko safe.
yeye ni mziki tu.
Kwa kazi yake hataki kupewa stress.
Ukileta maneno maneno Mwijaku.
Mwijaku yupo atasimama na wewe.
Nikasema kumbe Mwijaku manake ndo official msemaji.
Official. Analipwa hela kwa sababu ya kupambana na watu wote wanaomtukana Harmonize. Hatari sana. Maisha siku hizi ni mseleleko sana.
Mtu anatoboa.
Yaani mtu kirahisi tu yani anakuambia ngoja ngoja, yani anachokuwa anakiombea yeye ni Harmonize atukanwe ili aje juu. Yaani anamwombea bosi wake atukanwe au apate tatizo kubwa ili ajitokeze yeye kutetea. Sasa hapo ndo maisha yako kuelekea ni hatari sana. Bosi mbona hapati, mbona hamtukani? Unaweza kama hadi wewe mwenyewe utengeneze hata kitu fulani cha hata ujumbe mdogo mkamtukane Harmonize alafu mimi nije nikuashie moto. Mtukane post hata unamtukana alafu mimi nije nikuashie. Fanya hata interview unamfokea Harmonize yuko hivi na hivi alafu mimi nije nikuashie. Nisimame kwa ajili ya kutetea kazi yangu. Sasa hivi maisha yashakuwa
Maisha ni kutoboa ni akili, sio nguvu.
sasa hivi watu wanatumia akili sasa hivi, ile nguvu unapeleka kijijini kule ndo.
Kwamba hawa matajiri hawa ambao wanazo hela, mimi ndo nataka tugawane nazo hizo hela zao hizo.
Hizo hela tu share. Kwa maana siwezi mimi nikaonekana mwenzangu anamiliki mapesa alafu mimi nipo tu nimelizika tu na mimi yani nafurahia. Kwa lazima nionyeshe utofauti. Kwa unaenda kwa bosi na kwa tu mpambe mkubwa sana.
Mwingine sasa kwamba kanywa pombe aina ya chozi la simba.
Sisi lazima ndo pombe gani hiyo? Hapana. Kwa maana yake hapo linamchanganya kichwani.
Chozi la simba.
Au chozi la chui.
Ni balaa.
Ni hatari sana. Kwa hiyo manake Baba Levo imemvuruga kichwani, inampanda, inachemsha ubongo, yani kichwa kinakuwa kama vile kinapogoma hivi.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani yuko chooni? Huyu mwingine anasema kwamba kalewa huyo Ulanzi. Hey, Ulanzi pombe za wapi kule Songea kule wapi?
Kusini mwa nyanda za juu kusini.
Kusini kusini huko. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapitana, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.